Habari, kwa majina mimi naitwa Dr. Merry. Karibu sana mpendwa mtazamaji wa video hii. Kama wewe ni mara kwanza kuungana nami katika hii video, na kuomba usubscribe, share kwa wengine nao wakajifunze. Pia endelea kusikiliza video hii kwa umakini kabisa popote ulipo. Mimi si jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi hali yako? Habari za mchana, habari za asubuhi, habari za jioni, kwa muda ambao naangalia hii video. Mimi bwana, leo nimekuja na kitu kizuri ambacho hujawahi kukisikia. Leo nataka nikufundishe namna ya kufahamu ishara katika sehemu ya miili yako. Yaani ishara unaweza ukaipata kwa kupitia kiungo gani katika mwili wako. Sasa sikiliza hii video kwa umakini kabisa ili uweze kufahamu ishara hii ambayo naenda kukuambia sasa hivi, ili ishara hii iweze kukusaidia na kukupa mwongozo mzuri katika jambo lako. Sasa nataka nikufahamishe, unaona tunazo macho mbili, macho mawili ambayo unayaona hapa. Haya macho mawili yanasaidia sana katika vitu vingi, kuona kwa kawaida, lakini vile vile haya macho yanaona vitu vingi vingine ambavyo wewe kwa macho huwezi kuviona, lakini macho yana ishara. Yaani macho ni tochi kubwa. Macho haya yanaweza kukupa taarifa ambazo hizo taarifa ukizifuatilia zikakupa matokeo mazuri. Sasa nataka nikwambie, ukiona jicho la kulia linacheza kwa mara kwa mara, aidha upande wa juu au upande wa chini, yaani jicho lako la kulia linacheza juu au chini, basi kumbuka utapata habari nzuri ambazo zitakufikia popote ulipo. Habari hizo zinaweza zikawa za ndoa, za mahusiano, habari zozote nzuri za kazi au jambo lolote ambalo ni zuri katika maisha yako. Kwa hizo habari unazipewa na jicho lako la kulia, na ukizifuatilia hizo habari utazisikia. Huwaga taarifa huwa inakuja wiki moja kabla au siku tatu kabla. Unaweza ukaona leo jicho linacheza, lakini baada ya siku mbili tatu ukapata hizo habari na ukapewa habari nzuri kabisa. Kwa hivyo endelea kufuatilia ishara katika jicho lako la kulia na upande huu wa kulia. Tunaenda katika jicho la upande wa kushoto ambalo ni hili hapa. Hili jicho lina taarifa pia, taarifa zake huwa sio nzuri sana, lakini zifuatilie ili uweze kujipanga vizuri kiroho na kuweza kutatua changamoto kabla. Hili jicho huwaga linatoa taarifa iwe ni ya magonjwa na jambo lolote baya, labda kuna msiba au nini. Kwa hiyo jicho linaweza likacheza upande wa juu au la chini, lakini likaa linatoa taarifa kwamba utapatwa na matatizo. Unaweza ukapoteza mali au unaweza ukaibiwa, unapata tatizo lolote katika maisha yako. Aidha wewe usipate, lakini ndugu yako akapata. Kwa hivyo ishara za macho zifuatilie sana. Ishara kwa kutumia macho yako zifuatilie sana, zitakupa matokeo mazuri na utaweza kupata mwongozo mzuri katika mambo yako yote kabisa. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, hizo ni faida za kufuatilia macho. Usiache kufuatilia taarifa ambazo unapewa za kiroho kwa kupitia kiungo ambacho ni macho. Macho yana ishara sana, lakini pia kuna watu wengine wanaweza wakapewa taarifa kwa mdomo, labda mdomo unacheza kwa juu. Utakuta mdomo ukicheza kwa juu unaweza ukaja kugombana na mtu sana, kwa sababu mdomo ukicheza ina ishara ya kuzungumza sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo ishara ambazo ziko katika viungo vyako zifuatilie ili uweze kufahamu. Na kwa wewe ambao ulikuwa ufahamu ishara ambazo zinaweza zikakutokea kwa kutumia viungo vyako, basi ni hizo. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, fuatilia kwa umakini kabisa ili uweze kujua ulimwengu unakupa taarifa kwa kutumia kitu gani kwa wewe hapo. Unaweza ukapewa kupitia macho au unaweza kutumia vitu vingine vya nje ambavyo wewe huvifahamu, lakini ukapata ishara nzuri kabisa, na ukifuatilia hiyo ishara ikakupa matokeo mazuri. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, chunga sana ishara na andika kabisa ishara zako ambazo huwa zinakutokea kwa mara ngapi. Mwingine huwa ni mara kwa mara, lakini mwingine inaweza kumtokea kwa mara Moja sana kwa mwezi, sio mara nyingi sana. Lakini endapo kama wewe unatokewa na ishara mara kwa mara katika macho yako, ishara za macho kucheza, basi hakikisha unaandika hizo tarehe ili kujua kabisa hizi ishara huwa zinakuja kwa muda gani na zinapotea kwa muda gani, na je, hizi ishara zikija zikawaga kitu gani kinatokea. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na kitabu kidogo kwa ajili ya kuandika ishara ambazo zinaweza zikakutokea wewe kwa ajili ya kujikumbusha tena na tena ili uweze kuufahamu ulimwengu na taarifa zake. Mimi naitwa Dr. Merry, nakukaribisha sana katika ofisi yetu. Popote ulipo utapata huduma za tiba asili na mitishamba na dawa zote utapata kwa uhitaji wako. Kwa ushauri pia, karibu sana popote ulipo, ushauri ni bure kabisa. Lakini kwa wale ambao wanataka kuangaliziwa shida zako pia karibu sana, tutakuangalizia changamoto zako ambazo zinakusumbua. Lakini wewe ambaye ni mara ya kwanza unaungana katika hii video na umeitazama mpaka mwisho, na kuomba subscribe, share kwa wengine nao wakajifunze. Lakini pia wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia kwa muda mrefu, endelea kunifuatilia, endelea kusapoti chaneli hii ili iweze kukua kabisa na tuweze kusaidiana katika changamoto mbalimbali. Mambo mazuri yanakuja na mambo yenye faida kubwa yanakuja. Endelea kuungana nami pale ambapo natoa video, basi uweze kuisikiliza. Asanteni, tutaonana katika darasa lingine.